Hello, mambo vipi? Anaitwa Jerome. Kwenye video hii unavyoiona hapa kwenye screen yangu, hii ni brochure. Hii unavyoona ni brochure. Na kwenye video hii nitakufundisha namna ya kufanya paragraph formatting. Ni kivipi unavyoweza kupanga paragraph. Na sana sehemu hii ambayo nakufundisha leo itakusaidia kuweza kutengeneza zile documents au documents ambazo zinakuwa zina pages nyingi, kwa mfano company profile, kuandaa brochure, kuandaa product catalog na vitu vingine. Kwa hiyo huwa tunazingatia sana paragraph formatting na namna ya kuweka bullet. Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kutumia icons, namna ya kutumia automatic bullet au tunaita ordered na unordered list kwa kitaalamu zaidi tunaita ordered na unordered list. Sawa? Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kutumia bullet, sawa, namna ya kufanya paragraph formatting na namna ya kutumia icons. Hizi bullet unaweza kaona hapa, bullet ni hizi icons ambazo huwa sometimes huwa unazitumia ili kwenye kulisti vitu vya kwenye wingi. Unapokuwa una list product au services huwa tunatumia hizi icons, au unaweza ukaweka doti au sometimes tunatumia namba. Hizi ni list, tunaita ordered list. Hizi hapa tunaita unordered list. Ordered list ni zile list ambazo zipo kwenye mpangilio maalum, kwa mfano 1 2 3, labda namba za Kirumi zile A B C D, sawa, ndio ordered list. Unordered list siku zote hizi bullet zake huwa tuna download. Sawa, huwa tuna download, lakini kwa kutumia program hii ya Adobe Illustrator sometime huwa zipo ambazo ni automatic. Kwa hiyo kuna zile ambazo tutazitumia ambazo ni automatic, lakini kuna zile ambazo tuta download. Kwa hiyo nitakuelekeza namna ya kudownload na kuweza kuzitumia. Lakini sambamba na hivyo nitakuelekeza namna ambavyo za kuweza kutumia icons zilizomo ndani ya program ya Adobe Illustrator. Sawa? Kwa tutakachokifanya nitaenda kudesign, ni kuonyesha namna gani ambavyo nimeweza kudesign hii kazi mwanzo mwisho ili upate kuona au upate kuwa na mwanga. Sawa? Nitakachokifanya nitafuta hizi dokumenti zangu zote ili nikuonyeshe hatua kwa hatua ni namna gani ambavyo nimeweza kufanya kitu kama hiki. Sawa? Hapa unavyoweza kuona hii nitaitoa kwa sababu nilifunga hapa. Hii nitaitoa, lakini pia nitafungua hizi kufuri, nitazifuta zote, then na hapa nitafuta pia. Na hapa nitafuta. Nilichokifanya hapa cha kwanza kabisa nilikuja nikaweka logo yangu, nitakuja kwenye Microsoft, nilishaandaa contents zangu zote kwenye Microsoft Word. Kwa nitachukua hii nitaicopy, then nitakuja kuipaste kwenye programu yangu ya Adobe Illustrator. Ni vizuri sana kutumia hii njia. Adobe Illustrator yenyewe inaingiliana na hizi Microsoft. Kwa hiyo unaweza ukakopi kitu kwenye Microsoft Word then ukaja kupaste kwenye programu yako ya Adobe Illustrator. Huwa inaruhusu kupaste, sawa? Kwa hiyo unaweza ukawa unaandaa contents zako kwenye Microsoft Word kama nilivyoandaa mimi hapa. Hii inasaidia, umeona, inasaidia kufanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo ukishaandaa contents zako inabaki tu kucopy na kupaste, kucopy na kupaste, sawa? Baada ya hapo hii logo yangu nitaikuza kwa kiwango fulani, nitaipunguza kidogo, nitaikuza. Nafikiri kila mmoja anajua kukuza. Unashikia Shift na Alt, utakuza mpaka kwa kiwango ambacho na unaona wewe ni sawa. Kisha nitapunguza, nitaipeleka juu kidogo. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuchukua rectangle yangu. Nitachukua rectangle yangu, nitachora rectangle hapa, nitachora rectangle mpaka hapa. Hii nitaisogeza juu kidogo mpaka hapa. Nitaangalia ukubwa wa huku, hii logo nitaisogeza juu tena kidogo hivi mpaka hapa, mpaka hapa. Tukumbuke kwamba tunachokifanya hapa, maana ya kukufundisha paragraph formatting, sitabezi sana paragraph formatting, lakini nitakufundisha na vitu vingine. Nitakufundisha paragraph formatting, lakini pia nitakufundisha na vitu vingine kama vile arrangement na kila kitu, sawa? Sasa kitu ambacho kipo siku zote tunapokuwa tunafanya designing, kazi ya designing, cha kwanza kabisa tunaangalia logo. Logo ndio eneo linalotupatia mwongozo wa kutumia rangi, ushanielewa? Na siku zote nashauri unapokuwa unatumia Unaanza kutengeneza background yako au layout. Sawa, unapotengeneza layout, tafuta rangi ambayo imepoa utakayoitumia kwenye background. Mimi nitachukua dropper, nitakuja kudrop rangi hii hapa kuweka kwenye background yangu. Ushanielewa? Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kuchukua tena rectangle, nitakuja kuchora chini kwa ajili ya kuweka icons huku chini. Sorry. Nitakuja huku chini nitalinganisha hapa. Nitalinganisha, nitakuja kuchora rectangle kisha nitaikuza kidogo. Hii nitaifanya ichukue rangi ya njano ili ipate kumatch na juu huku. Nitachukua rangi ambayo ni njano hivi. Umeona? Nitachukua rangi ambayo ni njano kama hivi. Unaweza kuona muonekano wangu unaweza kuja vizuri. Sawa? Hii nitaifanya iwe ndogo kidogo. Let's say hivi. Naweza nikafanya hivyo. Lakini pia nitakachokifanya hapo, nitakuja kutengeneza sasa muonekano au kuja kupangilia contents zangu sasa. Baada ya hapo nitakachokifanya, naweza nikafanya hivi. Nitakuja huku kwenye hii Microsoft Word yangu ambayo ina contents zote. Nitakuja huku nitacopy hii hapa our product, nitaicopy hii. Nikisha copy hii nitakuja kwenye programu yangu ya Adobe Illustrator, nitachukua type tool, nitaandika hapa. Alafu nitapaste ule ujumbe wangu wa products, kisha nitakuza, kisha kuza, nitaweka rangi ya njano. Nitaweka rangi ya njano. Uzuri, ukisha select text zako huku kwenye programu ya Adobe Illustrator, una uwezo ukisha select text zako, haina haja uje hapa kubadilisha rangi. Unaweza ukachukua dropper tu, ukachukua dropper ukagusa eneo la rangi ambalo unataka kuiapply kwenye text, lakini ikiwa umesha select text zako. Kwa hiyo uta select kwanza text, ukisha select hivi unachukua tu dropper, unakuja labda unataka rangi nyeupe, pap, umeona inakuwa very simple, unakuja ku drop tu rangi. Very simple. Kwa hiyo hapa nitaweka rangi, nitaweka maandishi yangu nataka yawe manene, nitakuja kuweka bold. Naona text haijakaa vizuri. Unaweza ukaja ukachukua Aileron au Roboto, nafikiri ziko vizuri zaidi Roboto. Nitaweka Roboto ambayo ni bold. Hii hapa iko okay. Baada ya hapo nitakuja kuchukua contents zangu kama paragraph hizo, kama hii hapa paragraph nitaichukua. Nilishazivunja vunja kabisa. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitalinganisha hapo, nitaweka content yangu, nitaweka rangi nyeupe, nitaweka rangi nyeupe. Sheka rangi nyeupe, sitaweka bold, nitakuja nitaweka regular, nitaweka regular au nitaweka light. Huku regular hakuna, light, nitaweka light. Nitakuza kidogo. Yes, mpaka hapo inanitosha. Mpaka hapo inanitosha, nitakuza kidogo mpaka kuona. Baada ya hapo nitakachokifanya nita duplicate hili neno langu, nita duplicate tu hapa. Nikisha duplicate nakuja kuchukua maandishi yangu mengine, nakuja kuyakopi tu haya, na ya copy, narudi kwenye programu yangu, nitakuja kuyapaste, nita highlight hapa, nita control A kisha nita paste. Umeona hapo? Nitakachokifanya ili kuweza kuarrange huku pembeni, nita select zote text zote hizi. Nita select zote kisha nitakuja hapa kwenye properties. Kuna sehemu hii hapa ya align, utakuja kubonyeza align left hapa, horizontal align left. Nitabonyeza hivi, zote zitakuwa left. Sasa basi, hapa kuna kitu ambacho utakuwa kukizingatia hapa. Lakini hizi zimekuwa kubwa sana, tutazipunguza. Tutazipunguza, tutazipunguza hivi. Tutazipunguza hapo. Umeona? Baada ya hapo tutakachokifanya na hii huku tutapeleka chini. Nafikiri huku chini tunaweza kuchukua rangi fulani hivi tukaja kudrop rangi hii hapa. Nafikiri inafaa. Hii rangi ambayo inakuwa imeng'ang'aa hii ambayo ni blue, lakini blue light, light blue. Yes, hii imekaa poa. Tutakuja kuiongeza tena kidogo. Yeah, hapo imekaa poa. Tutachukua hii light blue.
Baada ya hapo utakachokifanya, nisikize kwa makini. Utakuja kuchora hapa rectangle. Utakuja kuchora hapa rectangle. Utakuja kuchora rectangle yako ambayo ile rectangle tutaweka njano. Utakuja kuweka njano, tutaweka njano. Lakini hii tutaifanya iwe rounded corner. Nafikiri kila mmoja anajua ku round corner. Ku round corner, ukishachora tu rectangle yako hii, utaona pembeni kunakuwa kuna doti. Kabla ya kudeselect, ukisha select rectangle yako, utaona pembeni kwenye angle hizi, utaona kuna hizi kama doti fulani hivi. Kwa utakuwa unazibana, utakuja utaibana hii ni moja, afu utaivuta hivi. Utaona una round corner kwenye umbo. Umeona? Utakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Aha. Mpaka hapo nafikiri unaanza kupata picha ya kitu ambacho nakifanya hapo. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kutengeneza polygon huku kwa ajili ya kuweka picha. Nitabonyeza mara moja, afu nitaweka okay kutengeneza polygon. Hii polygon yangu nitairotate mpaka hapa. Nikisha rotate hapo, nitakuja kuweka picha. Nitakuja kuweka picha. Sawa, nitakuja kuweka picha hapo. Nitakachokifanya hapo ni kwamba nitaduplicate, kisha nitachukua picha yangu huku kwenye Word. Let's say nitaichukua hii, nitaicopy, nitakuja huku nitaipaste. Hii nitaikuza kidogo, nitaikuza kidogo hapo, nitaipunguza. Tunapokuwa tuna clip mask huku kwenye programu ya Adobe Illustrator, lazima picha iwe chini, lile umbo liwe juu. Kwa hiyo kuipeleka picha nyuma, uta right click kwenye hii picha, utakuja sehemu imeandikwa arrange, alafu utasema send to back. Hii hapa itakuwa umbo lako liko juu, alafu utaselect vitu vyote hivi. Ukisha select vitu vyote hivi, utakachokifanya ukisha select umbo na picha, utakachokifanya uta right click, kisha utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa clipping mask hivi. Kwa utaichukua hii picha yako utaiweka hapa, alafu nitaipunguza hii picha, nitaipunguza ukubwa hivi ili ipate kutengeneza kama stroke pembeni. Yes, kama hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa. Na hii nitaipunguza ukubwa kidogo, nitaifanya iwe ndogo hivi. Umeona? Very simple. Very simple. Umeona? Alafu nitatumia tekniki hiyo hiyo, nitatumia mbinu hiyo hiyo kufanya tena kubadilisha hizi picha. Nitakuja huku, nitachukua let's say hii hapa picha, nitacopy. Vile vile uta clip mask, namna ya kuweza ku clip mask ni vile vile tu. Kwa utatumia njia ile ile niliyokuelekeza. Hii nitaivuta, itakuwa hivi. Mimi nitafanya haraka haraka tu. Nitafanya haraka haraka. Mimi nitafanya haraka haraka, nitatumia shortcuts haraka haraka. Nitacopy, nitarudi huku, nitapaste hivi. Nitachukua hii nitaiweka hapa, then nitaipandisha juu kidogo, kisha nitaziselect hizi, nitazifanya ziwe ndogo kidogo hivi. Baada ya hapo nitaishikilia hii, nitakuja kuweka stroke. Nitakuja kwenye hii properties, nitakuja kuongeza stroke hapo, nitaweka stroke ambayo ni nyeupe, nitaweka nyeupe kidogo, na huyu hapa nitaweka stroke ambayo ni nyeupe kidogo tu, nitaweka stroke ambayo ni nyeupe. Huyu stroke ilikuwa ngapi? Ilikuwa moja, na huyu nimweke stroke moja hivi. Umeona? Baada ya hapo nitazivuta chini hivi, kitu kama hiki hapa, nitazikuza hivi mpaka hapo. Nafikiri utakuwa umenielewa namna gani ya kuweza kuclip mask picha yako kwenye umbo.
Hivi. Umeona? Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuelekeza namna ya kuweza kuweka zile bullet, sawa? Namna ya kuweka bullet, sorry. Nitakuelekeza namna ya kuweza kuweka bullet, na hizi bullet kama nilivyokuelekeza, kuna bullet ambazo ni ordered na nyingine ambazo ni unordered, sawa? Kuna zile ambazo ni kwa ajili ya kudownload, lakini kuna zile ambazo hata hizi ordered, hizi unordered. Unordered list ni kama zile doti, sawa? Zile kama vile doti, hizi doti zipo ya nyingine unazipata automatic kwenye programu yako. Yaani hizi icons ambazo ni bullet, kuna ambazo ziko automatic kutoka kwenye program, lakini kuna nyingine tunazidownload. Ushanielewa? Kwa nitakuonyesha namna gani ya kuweza kudownload hizo bullet, sawa? Kwa utakachokifanya hapa ili kuweza kudownload, utakuja huku kwenye browser yako, utakuja kwenye browser yako huku, utakuja kwenye browser yako, utakuja kwenye browser yako hapa, utakuja kusearch kitu kinachoitwa hapa, utasema fonts.google.com. Hii hapa website fonts.google.com. Utakuja sehemu ya icons hapa. Zikishafunguka hizi icon utachagua, unaona hizi kuna hizi ziko nyingi sana. Kuna hizi zinaitwa check, hizi hapa zinaitwa check au tiki. Unaweza kutumia msamiati wa tiki hapa kusearch, unaweza kutumia msamiati wa tiki tiki. Umeona, utatumia msamiati wa tiki. Tiki ni hizi hapa, utaziona tiki zimekuja nyingi sana hizi tiki, umeona nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia kama bullet. Umeona hizo ndo tiki hizo, nafikiri za juu kabisa kule ndizo zenyewe. Hizi hapa unazoziona hapa, hizi hapa, hizi. Kwa hiyo hizi unaweza ukazitumia kama bullet hizi. Lakini pia ukiondoa hii search, ukiondoa hiyo search, hata hizi hapa unaweza ukatumia. Kwa mfano hii hapa unaweza ukatumia, hizi unaweza ukazitumia hizi kama bullet na nini, ushanielewa? Lakini mimi nitakachokitaka nitachukua ile ambayo ni tiki, yani ambayo ni tiki. Nitatumia hizi ambayo ni tiki. Nitasearch hapa tiki ili kuweza kuipata hii hapa nataka niitumie. Nitabonyeza hii ili kudownload quality, utakuja utadownload SVG hii hapa, utadownload SVG, utabonyeza hapa, utakuwa tayari umesha download. Utakachokifanya utarudi kwenye programu yako ya Adobe Illustrator huku, utakuja hapa kwenye faili, then utakuja sehemu imeandikwa place. Sawa, mimi nitatafuta sehemu ya downloads folder, then nitakuja hii hapa, nita double click hii hapa, itabaki kwenye hii hapa, itakuwa tayari ipo kwenye kasa yangu. Kwa hiyo utakuja hapo utachora azifu, unachora umbo hivi, alafu utaduplicate hivi, na chini hapo utaweka hizi zote. Nitaweka rangi nyeupe kabisa, nitaweka rangi nyeupe, nitaweka rangi nyeupe white kabisa. Umeona? Kwa hiyo hizi ndio bullet ambazo unaweza ukadownload. Nimetumia msamiati wa tiki. Kwa hiyo ukitumia tiki unazipata nyingi sana kwenye ile website ya fonts.google.com, sawa? Ehe. Kwa hiyo hapa katika kupanga sentensi zako unatakiwa hizi ambazo unaweka bullet unatakiwa uzipeleke ndani hivi. Umeona? Uzipeleke ndani, alafu hili neno kama kichwa cha habari kifanane na hizi bullet zako hivi. Umeshanielewa? Isikae hivi. Hivi haitakiwi kukaa hivi. Hivi haitakiwi. Hii ianze huku. Hii ianze huku. Ushanielewa? Hii ianze huku. Sawa? Itakuwa hivi. Tasogeza hivi kidogo. Yes, mpaka hapo itakuwa tayari umeshakamilisha. Umeona mpangilio? Na hizi umeziona hizi kutumia namna ya kutumia hizi bullet. Sawa?
Na lakini pia nilishakwambia kwamba kuna bullet ambazo ni automatic. Sawa, kuna bullet ambazo ni automatic. Unazipata humu kwenye programu yako ya Adobe Illustrator. Kwa mfano hivi, naweza nikaziweka pembeni kwanza. Naweza nikaziweka pembeni, nikaja nikakuonyesha namna ya kuweka automatic bullet. Kwamba unaweza ukabonyeza huyu. Sawa? Nikabonyeza huyu. Alafu nitakuja hapa. Naweza nikaja hapa kwenye type, then utakuja sehemu imeandikwa bullet and numbering, alafu utaweka bullet. Utaona bullet zilivyokaa hapa. Sawa? Bullet zimekaa. Kwa hiyo kwa vile tunatumia hii nini, tunatumia paragraph formatting ambayo ni tunatumia text box, itabidi tukuze hii text box yetu hivi. Baada ya hapo umeweza kuona hapa. Sasa kama unataka hii si sentence, hii paragraph inahusu kitu kimoja, kwa hiyo hatuwezi tukaweka bullet zote hizi. Utakachokifanya ili isiweze kutokea kitu kama hiki, utakachokifanya, sorry, hii nitaitoa. Utakachokifanya kama unataka kutumia bullet kwenye hii sentence ya kwanza tu, utakachokifanya utakuja kuselect hii sentence yako ya kwanza tu, au utaweka kasa yako utaiweka hapa icheze cheze hapa kama vile unataka kutype. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye type, utakuja sehemu ya bullet and numbering, utabonyeza bullet, utakuwa tayari umeshaweka bullet yako. Umeona? Hii nitaikuza hivi, hii nitaikuza hivi, utaona iko hivi. Umeona? Kwa hizi hapa nyingine utakuwa unaziadjust zisogee mbele. Unazisogeza mbele tu hivi, na hapo unazisogeza mbele basi. Na hii hivyo hivyo utakuja hapo utaweka tiki. Sawa, utaweka nini hii, no, sio tiki, utaweka hii type tool yako hapa mwanzoni, kisha utakuja kwenye type, utakuja sehemu imeandikwa bullet and numbering, utaweka bullet, itakuwa hivyo. Na hii utaipeleka hivi mpaka hapa, na hii hivyo hivyo utasogeza mbele mpaka hapo. Text box yako utaikuza hivi. Umeona, hizi ni automatic bullet ambazo unaweza kuzitumia kwenye programu ya Adobe Illustrator. Hizi ni automatic bullet ambazo unaweza kuzitumia, lakini huwa hazina muonekano mzuri kwa kweli. Hizi huwa hazina muonekano mzuri. Hata mimi mwenyewe huwa sipendagi sana kuzitumia, sipendagi sana kuzitumia mara kwa mara. Labda kama unatumia maandishi mengi, yani unaandika paragraph zile, kwa mfano unatengeneza company profile, lakini kama hizi brochure tu unatakiwa tu utumie hizi ambazo za kawaida. Kwa hiyo nitazifuta hizo, nitarudisha zile unordered list ambazo nimedownload. Zina muonekano mzuri sana na zinavutia. Umeona kitu kama hiki hapa. Kitu kama hiki, umeona hivi. Kwa hiyo hizi ambazo una download huwa zina muonekano mzuri sana. Kwa baada ya hapo utakachokifanya utakuja kuweka hizo contents zilizobakia hapo. Utakuja kuweka contents zilizobakia, utakuja huku, kwa mfano utachukua hii, utakopi, utakuja hapa, utabonyeza, utapaste, utafuta, nitaweka rangi hii hapo, au nitaweka rangi hata ya grey ni sawa, hata grey ni sawa. Hapo nitaweka namba, nitaweka moja. Umeona, nitaweka moja. Nitakuja kuandika tu namba haraka haraka, kwa sababu hizi hapa tuna list hapa. Unaweza ukaja kuandika tu namba au moja.
Fanya hivi. Japokuwa automatic pia zipo, automatic pia zipo. Utakuja hapa utaandika hii 2, hii 3, hii 4, hii 5. Ila siku si sana utumia automatic, huwaga zinasumbua sana kwenye kuformat, huwaga zinasumbua sana. Tumia tu hii, nitakuja kukufundisha mbele huko tulikuwa tunaandaa company profile na nini. Hii tuitoe kwa sababu hii sentence moja. Automatic nitakuja kukufundisha mbele ya safari. Sasa tu zoom out tuangalie mpangilio sasa. Mpangilio wetu ni huu hapa, unaanzia hapa sentence hii. Kisha hapa tutakuja tuweke tuifanye iwe bold kwa sababu hii ni kitu ambacho kinaelezea kitu kingine. Tutaifanya iwe hii hapa au no, tuifanye bold kabisa. Ehe, ili ilete muonekano huu hapo. Hii font imekaa poa. Yes, imekaa poa. Umeona hapo? Hii unaweza ukaikuza. Unaweza ukaikuza hapo. Baada ya hapo utaangalia imekaaje. Hii unaweza ukaiweka vizuri hapa. Ukaifanya hivi, ukaiweka vizuri. Baada hapo unaweza ukaangalia namna ya kuweka picha hapa. Unaweza ukaweka picha yako, labda unaweza ukachukua rectangle yako hivi, ukaichora rectangle hapa, ukazifanya hivi, ukaweka picha hapa, ukaweka picha zako. Umeona? Hiyo ukaweka picha zako hapa ambazo za uhakika. Umeona? Hapo unaweza ukaweka picha zako. Kwa mfano unaweza ukaja kuchukua picha huku, let's say hii, ukacopy, ukaja huku ukapaste, ukaikuza kidogo, alafu utaisend back, ukaziselect zote, alafu uka clip mask, then na hapa hivyo hivyo unaweza kaichukua hata hii ukaicopy, ukaipaste, ukaipeleka nyuma, kisha ukaziselect zote, uka clip mask hivi. Umeona? Baada ya hapo unaweza ukaweka rectangle vyovyote vile, kwa sababu ukaweka creativity kidogo sana, ukachora rectangle yako ndogo sana hapa, hiyo ukatoa rangi, ukaweka rangi nyeupe ndogo sana, alafu uka round hizi kona hivi. Umeona? Ukapata kitu kama hiki hapa, ukapata kitu kama hiki, ukapata muonekano mdogo sana hivi. Umeona? Ukapata kitu kama hiki hapa. Very simple. Tumefanya tu haraka haraka ili nikuonyeshe kuna baadhi ya vitu kama hizi icon, nini bullet na nini, namna ya kuweka hizi bullet, lakini pia namna ya kuweka hizi icons. Namna ya kuweka hizi icons. Kuna watu icons hawajui namna ya kudownload. Hizi icon kuna watu ambazo hawajui kudownload. Sasa icons namna ya kudownload na kuweza kuzitumia, sawa? Taikuza kidogo hii logo yetu mpaka hapo hivi. Umeona? Utakachokifanya, namna ya kuweza kudownload logo. No? Namna ya kuweza kudownload hizi icons hizi, kuna watu zinawashinda. Icons za kuweka kwenye kazi zako za designing, kuna watu zinawashinda.
Njoo hapa, utatumia website inaitwa Icons 8. Icons 8, icons8.com. Icons8.com. Hii ndio website ambayo huwa naitumia sana kwenye kudownload social media managers, social media mini icons zote huwa na download kwa kutumia hii website. Kwa hiyo itumie hii website vizuri, ina icons nzuri sana. Kwa mfano ukija hapo ukisema Instagram zinakuja nyingi sana, lakini pia kuna website nyingine ambayo ni mzuri zaidi pia kama Freepik. Usitumie icons ambazo zina uhalisia wa rangi, tumia hizi field and stroke icon. Utakuja hapa kwenye asset, utabonyeza, utachagua icon, utasearch, utasubiri kama imegoma ya ina rodi mtandao kidogo unasumbua. Hizi hapa ziko nyingi sana icons. Kwa hiyo unaangalia icons ambayo imekaa vizuri, sio unaweka tu mradi icons. Angalia icons ambayo imekaa vizuri, sawa? Angalia icons ambayo imekaa vizuri. Kwa mfano hapo utakuwa una search maybe location, umeona? Utaangalia location hapo, utapata hizi location mbalimbali, icons mbalimbali za location hapa. Kwa hiyo hizi ndio website ambazo unaweza ukatumia kudownload icons, sawa? Icons, tafuta icons mzuri zenye muonekano mzuri sawa? Kwa mimi kwangu huku nilisha download tayari, kwa nitarudi kwenye programu yangu huku. Hapo utaweka hiyo locations. Kwa mfano mimi naweza nikaja hapa nika place, nilisha download tayari kwangu. Niliziweka wapi? Hapa icons zangu hizi hapa. Kwa hapa niliweka icons ya simu, nitaiweka hapa. Hakikisha unaangalia mpangilio kutoka juu kule hivi, umeona hapo. Unaweza ukaweka rangi ya njano pia inapendeza tu. Unaweza ukaweka rangi ya njano ukachukua hii ukaduplicate ukaweka hapa ili uje upaste namba zako za simu. Very simple. Chukua namba zako za simu hizi hapa, utakopi, kisha utakuja kwenye programu yako hapa, uta highlight, utapaste hapo. Pia unaweza ukaweka rangi nyeupe au ukaweka rangi ya njano hivi. Unaweza ukaweka rangi nyeupe au ukaweka njano. Umeona inaleta muonekano mzuri tu. Baada ya hapo unaweza ukaja kuchukua tena icons yako nyingine ukaplace. Nitaweka icons labda maybe ya location, nitatafuta location hapa, hii hapa. Tafuta location. Nitaweka location yangu hapa, very simple. Kisha nitaweka rangi ya njano. Njano inakaa muonekano mzuri, lakini pia nitakuja kuchukua text ambazo ni location, hizi hapa Mikocheni A, hizi hapa. Nitakuja hapa kwenye programu yangu, sawa. Nitachukua hii, nitaduplicate, nitakuja kuweka hapa, nita highlight, nita paste. Nitakachokifanya nitapunguza ukubwa wa hizi nini zangu, hii location yangu isiwe kubwa sana. Nitaipeleka hapa, nitaichukua hii location nitaiweka hapa, umeona iwe hivi. Very simple. Hii nafikiri inaonekana ukiprint inaonekana vizuri. Adobe Illustrator ina quality kubwa sana, kwa hiyo hii sio ndogo, ni kubwa sana. Hii nitasogeza hapa, nitakuja hapa, umeona, nitaweka vizuri.
Hapo utakuwa umeshamaliza tayari. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nimeweza kukuelekeza vitu vidogo tu kama icons, website ya kupata icons mzuri. Watu wengi wana download tu ma icons ambayo hayana mvuto. Kwa hiyo hizo mbili nilizokuelekeza, icons8.com pamoja na Freepik, unapata icons mzuri. Lakini pia kwa kutumia fonts.google.com unaweza ukapata hizi bullet nzuri kwa ajili ya kutumia kwenye kazi zako za designing. Kwa utaangalia icon mzuri kwa ajili ya kuweka kama bullet. Kwa utaingia kwenye Google fonts.google.com, utaangalia aina ya bullet ambayo unaweza ukaitumia kwenye kazi yako ikaleta mvuto, sawa? Lakini kitu kingine nataka nikwambie hapa, nataka nikuelekeze namna ya kufanya formatting. Watu wengi wanachanganyaga, nataka nikuelekeze namna ya kufanya formatting. Nitaongeza artboard nipate kuelekeza kitu kimoja. Nitaongeza artboard hapa nikuelekeze kitu kingine, sawa? Mfano unataka kuandaa labda maybe brochure au company profile na nini. Sasa kuna vitu ambavyo ni muhimu sana unatakiwa kuvizingatia. Hii karatasi yangu hii nitailaza, hii karatasi yangu nitailaza, nitaisogeza huku kidogo. Oh, sorry. Hamna shida, sawa. Tutaitumia tu hii. Au let's say tuiondoe, then tutafungua tu document nyingine. Hii imeshakamilika tayari. Nafikiri vitu ambavyo nimelenga kukuelekeza hapa vyote nimeviwasilisha vizuri kabisa bila shaka. Hii unaweza ukasema unapunguza hii stroke width iwe ndogo hivi, sawa. Nitakuja kufungua document nyingine hapa ni kuelekeza namna ya kufanya paragraph formatting. Nitachukua A4, lakini A4 yangu nitailaza au isimame, it's okay, sawa tu. Nita create. Ukisha create hapa kuna vitu nataka nikuelekeze vitu fulani. Kwa mfano maybe nitakuja kufungua document ambayo alinitumia mteja wangu kwa ajili ya kuandaa company profile. Mfano unaweza kuiona hii hapa. Sawa. Hapa kuna contents nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia hapa. Kwa mfano hapa company profile inaanzia, no, inaanzia wapi? Inaanzia, let's say tuchukue tu mstari kwa sababu nataka nikuelekeze, tukachukua mstari hapa, who are we, kabonyeza hapo, nitakuja huku kwenye programu yangu, nitakuja kuandika hapa, nita copy, nitabonyeza kisha nitapaste who are we, nitakuza, sawa, nitakuza hii sentence yangu. Ndio mfano ndo tunaanza kuandaa company profile. Hii kama ni kubwa sana, umeshaona. Tutakuja kucopy yale hizi sentence ambazo ziko hapa, utazichukua hizi kama zilivyo hivi. Ukiwa unaandaa company profile, hivi ndivyo ambavyo huwa unafanya. Utatumiwa contents zote na mteja wako, wewe utabaki tu kucopy na kupaste, kucopy na kupaste, sawa. Utarudi kwenye programu yako hii. Sasa ndo na kufundisha formatting ya paragraph. Mfano hapa let's say huyu niweke rangi ya maybe naweza nikaweka rangi, let's say naweza nikaweka rangi hii hapa. Sasa nikatumia rangi hii, nikatumia rangi hiyo. Kufanya paragraph formatting kule, kumbuka tumesha copy tayari. Utakuja hapa utachukua type tool yako, utatengeneza text box kwanza. Kwa utakuja hapa utakandamiza, utabonyeza kwa kutumia hii type tool yako, utabonyeza hapa, usiachie. Ukishabonyeza ukandamiza, tengeneza kama rectangle. Tengeneza mwisho wa text zako zitakavyokuwa, unatengeneza kama rectangle mpaka hapa, maybe unaachia. Utaona default text zimekuwa added hapa. Utakachokifanya utapaste zile za kwako ulizo copy, Control V. Very simple. Baada ya hapo utakuja hapa utafanya hivi, una uwezo ukaresize hizi text, hii text box yako bila kuaffect nini? Bila kuaffect maandishi. Kwa unaweza ukaresize bila kuaffect nini? Maandishi. Hii ndiyo kazi ya text box. Sawa? Hii ndiyo kazi ya text box. Kwa hiyo una uwezo ukaresize, kwa mfano unaweza ukafanya hivi, ukaresize text zako kwa namna ambavyo unahitaji, labda kwa kiwango ambacho nakihitaji. Lakini pia ukija kwenye hii properties kwenye upande wa hii programu ya Adobe Illustrator, ukija kwenye properties, ukishuka chini kabisa sehemu ambapo unafanya setting ya text zako au character, kwa chini kuna sehemu imeandikwa paragraph. Hii paragraph unaweza ukaitumia kuformat. Kwa mfano ukitaka maandishi yako huku yawe sawa, ukibonyeza hapo una adjust. Kuna ile inaitwa text adjustment. Text adjustment au text adjust. No, text justify. Kwa hiyo text justify maana yake text upande wa huku zinakuwa zinalingana na upande wa huku zinakuwa zinalingana. Tofauti na hizi text alignment. Kuna text alignment na text formatting. Text alignment na text formatting. Sawa? Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kutumia text formatting. Text formatting haiwezi ikafanya kazi bila kuchora au kutumia text box wakati wa kuadd text zako kama nilivyokuelekeza. Sawa? Utofauti wa text box na kuandika kawaida, mfano nitakuja hapa nitabonyeza hivi, alafu nitapaste. Hii ndio kuandika kawaida. Utatokea mstari mrefu sana, itanifanya mimi nianze kuvunja vunja kitu ambacho natumia muda. Umeona anavunja vunja hivi, lakini kwa kutumia text box inakuwa zinajivunja zenye automatic. Alafu kingine text box ukitumia type tool ya kawaida hivi, ukiwa unakuza inaharibika text zako hivi zinaharibika, sawa? Lakini sharti kama unafanya kazi zenye pages nyingi au zenye maelezo mengi, kuwa na kawaida ya kutumia text box, sio kazi. Unatumia tu, unakuja kuchukua hii hapa type tool yako, sawa? Unakuja unachora kama rectangle, unachora kama rectangle tu, unachora hivi mpaka sehemu ambayo unaona wewe kuna limit, unaachia, unakuwa tayari umeshatengeneza text box. Utakachokifanya uta control V, uta paste. Umeona? Kwa hiyo text zako zitakuwa zimeji align automatic. Una uwezo ukazikuza, ukakuza hivi, ukakuza chini. Yaani haiharibiki, iko very professional kazi yako. Umeona? Umeona huu mpangilio ulivyokuwepo? Hii ndio inaitwa text formatting. Kama ulikuwa haujui basi naomba leo utambue hilo swala. Umeona? Kama ulikuwa haujui leo naomba utambue hilo swala. Hii ndio inaitwa text formatting. Sawa, text formatting. Hivi ndivyo ambavyo watu wanatengeneza company profile, wanatengeneza nini kwa kutumia hiki kitu. Sawa? Hiki ndio inaitwa text formatting. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho nilipanga nikuelekeze siku ya leo. Lakini pia kuna namna, kwa mfano unaweza ukawa unataka kumention vitu. Kwa mfano tuje huku kwenye nini yetu, tuje huku la let's say sehemu ya kuwa, kwa mfano hapa unataka uje, nitakopi hii huu mstari nitaukopi. Unataka kuja kumention vitu hapa, nitarudi kwenye program, nitatengeneza text box yangu hapa, tengeneza tu text box, ano natengeneza text box ndani ya text box. Nitakuja kutengeneza text box yangu hapa mpaka hapa, alafu nitapaste. Unaweza ukaona hapa, hii naweza nikafuta. Utachukua huyu utamshusha chini hapa, alafu utakuja kuchukua sentence nyingine ile hii kama kawaida, utapaste, utacopy, alafu utarudi huku utapaste. Very simple. Hii utafuta. Nataka nikuelekeze namna ya kuweka automatic bullet. Kwa mfano umeona hapa? Umeona hapa, unaweza kuweka hiyo bullet yako. Sawa, unaweza kuweka bullet yako. Sana sana kwa programu ya mwaka 2000 na bullet ya mwaka 2024, Kuna automatic bullet hapa pembeni. Chini kabisa hapa ukiwa kwenye paragraph chini kabisa kuna bullet and numbering. Kwa hiyo unaweza kubonyeza tu hapo mara moja. Pap, unaweza kaona hapa zinajiresize zao zenyewe. Umeona? Au very automatic. Umeona? Ukibonyeza hii text yako ukitaka kuadd bullet unabonyeza tu hapa. Umeona? Zinajiresize zenyewe. Unakuwa add hii bullet yako. Na hii hapa ukija ukibonyeza tu hapo unaweza ukaona tayari automatic kabisa. Umeona? Umesha add hizi bullet zako. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka rangi maybe. Sifanyi design na kuelekeza tu upate kuelewa ni kitu gani ambacho kinafanyika. Umeona? Inakuwa ni professional, unapanga paragrafu zako vizuri kabisa. Na hizi ndivyo ambavyo watu wanaandaa company profile na nini. Lazima uzingatie kitu wanachoita paragraph formatting. Ni muhimu sana kujifunza hili somo. Paragraph formatting ni kitu muhimu sana. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaweka bullet. Unaweza ukiamua kudownload bullet uje uweke uplace, sawa. Ukiamua kutumia automatic bullet ni sawa pia. Sawa. Sio bullet tu, hii 2000 na hii programu ya Adobe Illustrator 2024 una uwezo ukaja kubadilisha hapa aina ya bullet. Kwa mfano unaweza kuweka numbering, kuweka namba, umeona? Unaweza kuweka namba. Oh, nimebadilisha. Yeah, unaweza kuweka namba automatic tu. Lakini kama unafanya kitu ambacho kwa mfano kuna kitu kimoja hapa haiwezi kaadi namba mbili kwa sababu ni paragraph mbili tofauti. Ukitaka iendelee ni vizuri uje huku. Umeona hapa utengeneze, umeona, utengeneze uje uziadi humu ndani kwenye text box yake hii. Kwa mfano umeona hapa, hapa ndio itakuwa inajiadi. Hapa ndio utatengeneza. Kwa mfano hapo umeona hapa, hapo unaweza ukapaste. Umeona? Ukiwa unatumia text box ya humu, yani hii text box unaendelea nayo. Kwa mfano hapo ukitaka kuendelea tena itakuwa inajiadi 3 ngapi 4, sawa? Ehe, lakini kama unatumia text box tofauti tofauti haiwezi kaendelea namba kusema hii moja hii mbili, hapana. Itaanza tena moja. Umeona? Kwa hiyo ndio tofauti wa kitu kama hiko. Ukitaka kubadilisha kuirudisha kuwa doti, utarudi hapa, utabonyeza sehemu ya doti hivi. Unaweza kuona. Lakini kama yule mtu ambaye nikitaka kutoa hapo nitakuja nitatoa. Oh, mbona nimebadilisha fonti? Nitakuja nitatoa hapo, nitatoa. Ikiwa wewe hautumii programu hii 2024, utakuja huku juu kwenye type tool, utakuja sehemu ya bullet and numbering, utaweka hapa. Umeona? Utatumia hii sehemu ya juu. Na hii kama kwa mfano umetoa hapa, let's say tutoe. Kama hutumii programu ya 2024, kuna option pia ya kuweza kutumia kwenye hizi Illustrator zote kuanzia 2019, 2020, 21. Unaweza ukaja huku juu. Kwa uta select yale maandishi yako au text box yako yenye maandishi, utakuja hapa sehemu ya type, utakuja sehemu ya bullet and numbering, kisha utabonyeza sehemu imeandikwa apply bullet hapa. Utaona tayari umesha apply bullet vizuri tu, na hizi text zako zitakuwa zimejialign vizuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kujifunza au kutumia text formatting. Nimekufundisha namna ya kuweza kutumia text formatting, lakini pia namna ya kuweza kutumia icons, pamoja na kudownload icons mbalimbali. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Asante sana. Karibu tena next time. Bye bye.